Kama hivi ninavyoongea, Yesu Kristo wa Nazareti aliye Masihi atakuwa amekuja
Amen. Amen. Amen.
kuchukua wateule wake.
Amen.
Sijui kama unaenda au unabaki.
Amen.
Hilo ni jambo linaloniwazisha sana moyoni mwangu jioni ya leo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu ni dakika yoyote yule anayengojewa na dunia atakuwa amekuja. Hebu nisomee kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, alafu tutaenda Mathayo 24 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, alafu utaenda Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza. Haleluya.
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, neno linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Yes. Now. Yes.
Mathayo 3,
Mathayo 24
Mathayo 24.
mstari wa kwanza. Yes.
Mathayo 24 mstari wa kwanza, neno linasema Yesu
Okay, endelea kidogo. Endelea kidogo.
sema, mstari wa 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Naam.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Haleluya.
Amen.
Nayo huzuni moyoni mwangu kwa sababu sina uhakika kwamba ni watu wangapi ambao tumejiandaa kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Nataka niseme tu kitu kimoja kwamba mwanadamu ndiye kiumbe ambaye alijaliwa ufahamu na Mungu katika dunia hii kuliko viumbe wengine wote. Haleluya. Lakini tukubaliane kwamba ufahamu wetu kama wanadamu una ukomo. Haleluya. Kwa hiyo kwa kutokujua kwamba ufahamu wetu una ukomo, wengine wanapoanza kusikia habari za kuja kwa Yesu Kristo wanaanza kujidai wana akili. Wanaanza kujidai wao wanajua historia kwamba tangia zamani tumekuwa tukiambiwa hivyo. Yes. Haleluya. Tunapoanza kuongelea habari za ujio wa Yesu Kristo, ghafla wanaanza kujidai wanajua kumbukumbu. Haleluya. Lakini nataka nikukumbushe jambo moja kwamba dakika 5 zijazo hauelewi nini kitakuwa kimetokea. Haleluya. Hata kesho haujui itakuchaje. Hauna uhakika kwamba kesho utaamkia msibani au utaamkia shambani kama ulivyopanga. Haleluya. Ikiwa hauna uhakika na kesho, kesho tu, nini kinakupa uhakika kwa ajili ya miaka 10 ijayo? Haleluya. Mhubiri anatuambia kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na kuna wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo lina majira yake. Madamu ni chini ya mbingu, madamu ni chini ya mbingu, kila jambo limewekewa majira yake na kila jambo limewekewa kusudi lake, madamu ni chini ya mbingu. Haleluya. Chochote unachokiona kama kiko chini ya mbingu, uwe na uhakika kuna majira yatafika kitahitajika kuondoka. Haleluya. Haijalishi kinavutia kiasi gani, haijalishi kina nguvu kiasi gani, haijalishi kina umaarufu kiasi gani, maadamu kiko chini ya mbingu, chini ya mbingu kitaondoka. Haleluya. Walikuwepo warembo wa dunia. Unajua, mimi nashangaa mtu yuko hapa Mlali, tunapomwambia mpokee Yesu anasema mimi mrembo. Mrembo upo hapa kijijini, unafanya nini sasa?
Nachelewa bure. Haleluya. Walikuwepo ambao historia ya dunia imewaandika kwamba walikuwa ni warembo. Unajua enzi hizo kulikuwa na dola inatawala dunia, dola ya Rumi. Haleluya. Hiyo nasikia kanisa la Roma halikuwa kanisa, ilikuwa serikali. Serikali ya Roma iliyotawala dunia enzi hizo. Haleluya. Enzi hizo unasikia hii inaitwa Kaisari. Kaisari ni mtu. Kulikuwa na mtu mpiganaji wa kivita mbabe alikuwa anaitwa Kaisari. Haleluya. Hao walikuwa ni wababe wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hao walitawaliwa na mdada mmoja alikuwa mrembo, alikuwa anaitwa Cleopatra. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo alisumbua vichwa vya wababe wa dunia, alisumbua. Wababe wa dunia waligongana, wakina Antony. Nasikia Antony walikuwa ni wababe wa dunia. Haleluya. Huyo aliwasumbua Cleopatra. Lakini na taarifa nayotaka nikwambie ni kwamba Cleopatra hakumjua Yesu. La pengine alisikia habari za Mungu, sielewi. Lakini nachotaka nikwambie, kwa sababu naye pia alikuwa chini ya mbingu. Alikuwa chini ya mbingu. Hivi ninavyoongea hayupo, kwa sababu chini ya mbingu kila kitu kimefungwa. Kila kitu kimefungwa. Maadamu ni chini ya mbingu, kimeamliwa kwamba utatokea, lakini kuna siku utaondoka. Wewe uliye chini ya mbingu, tunapokuja kukwambia habari za Yesu, unasema wewe ni mrembo. Sikia, nimekuja nikwambie kwamba walikuwepo akina Cleopatra, lakini kwa sababu ni chini ya mbingu ilibidi wapishe waondoke, kwa sababu ni chini ya mbingu. Chini ya mbingu. Haleluya. Chini ya mbingu. Unajua kuja kwa Yesu kuko namna mbili. Mwambie mwenzio namna mbili. Kuna ile wewe utaondoka duniani halafu utaenda kukutana naye. Haleluya. Wewe utaondoka duniani halafu utaenda kukutana naye. Ndipo utakapokuwa na maswali ya kujibu kwamba injili ilipohubiriwa ulisikia au ulikaza shingo. Haleluya. Lakini tunao ujio wa Yesu Kristo wakati wowote kuja kuchukua wateule. Wakati wowote kuanzia sasa. Hatuna uhakika ni saa gani, hatuna uhakika ni siku gani, hatuna uhakika ni mwaka gani, lakini tulicho na uhakika ni kwamba yeye aliyepaa, yeye ndiye atakayerudi. Neno la Bwana linasema walipokuwa wamekutanika wana huzuni kwa sababu Yesu anawaga kwamba anaondoka, wakamwona anachukuliwa na mawingu, anapaa zake mbinguni. Wakati wanaendelea kutazama mbinguni, akatokea malaika akamwambia, enyi watu wa Galilaya, huyo Yesu mnayemuona anaondoka leo mbele yenu, atakuja tena, atakuja jinsi hiyo hiyo. Nimekuja niwaambie watu wa Mlali, huyo Yesu unasikia habari zake atakuja siku moja, atarudi tena, atachukua watu wake, atachukua wateule wake, kwa sababu dunia iko chini ya mbingu. Hii dunia unayoiona iko chini ya mbingu, ina mwisho wake. Acha kujidanganya, hii dunia maadamu iko chini ya mbingu inao mwisho. Haleluya. Endelea. Endelea, kuna uchawi tu. Haleluya. Utakutana naye huyu. Waendelea na uzinzi. Wengine hawana hata hofu, wameingia makanisani, wamejificha na uchawi, wameingia makanisani. Oh, nakulilia wewe, nakulilia wewe, unajidanganya kwa sababu nimekuja nikwambie, atakuja mwenye kanisa, atakuja aliyelifia msalabani, anarudi. Yesu wa Nazareti atarudi. Utasema nini wewe? Uliingia kanisani ukagoma kubadilika. Oh, why? Oh my God. Utajibu nini? Haleluya. Anakuja mwenye nalo. Sasa imefanya shamba la bibi hili. Imefanya kanisa la Mungu nimekuwa shamba la bibi. Ukitaka uchawi unapeleka, ukitaka uzinzi unapeleka, huko na huko kwenye kwaya, huko huko mzinzi unapeleka, umefanya shamba la bibi hili. Nakwambia hivi, Anakuja mwenye nalo. Yeye aliyesema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, akusema nitajenga kanisa la Amani, akusema nitajenga la Anglikana, akusema nitajenga la Roma. Alisema juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Nimekuja nikwambie mtu wa Mlale, anakuja mwenye kanisa, anakuja mwenye kanisa. Utajibu nini wewe? Umejipangaje wewe? Utakutana naye mwenye nalo. Haleluya. Chini ya mbingu, chini ya mbingu, wacha kujidanganya. Chini ya mbingu utaondoka. Haleluya. Chini ya mbingu kila kitu kina mwisho, maadamu ni chini ya mbingu. Walikuwepo wachawi waliologa kuliko wewe, lakini kwa sababu walikuwa chini ya mbingu waliondoka. Hivi ninavyokuambia, wanamsubiri kukutana naye huyu ambaye nasema habari zake. Walijisahau kwamba wako chini ya mbingu, kumbe chini ya mbingu hakuna matumaini zaidi ya kumpokea Yesu. Nimekuja niwaambie ndugu zangu, chini ya mbingu hakuna matumaini mengine zaidi ya Yesu Kristo. Chini ya mbingu tumaini ni moja, Yesu peke yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chini ya mbingu, Mhubiri anasema kila jambo maadamu liko chini ya mbingu litapaswa kubadilika.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Litapaswa kuisha. Haya maisha yanayoendelea leo ni kweli ni maisha mazuri sana. Ni kweli Tanzania tunaishi kwa amani, lakini nimekuja niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, tatizo tuko chini ya mbingu.
Amen.
Amani hii haitaendelea.
Amina.
Imeamriwa na Mungu kubadilika kwa sababu chini ya mbingu. Haleluya.
Amen.
Hata yangelikuwa yananoga kiasi gani, kuna muda yatatakiwa yaishe kwa sababu yako chini ya mbingu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii dunia ina mwisho wake.
Amina.
Hii dunia ina mwisho wake. Dalili zote zinaonesha kwamba mwisho wa dunia umefika. Yesu hatangoja wewe ambaye kila siku unasikia habari zake, lakini umefanya shingo ngumu, hutaki kumpokea, umemkataa, japokuwa wengine kwa macho ya nje mnaonekana mmemkubali, lakini ndani ya mioyo yenu mmeshika uchawi, ndani ya mioyo yenu mmeshika ilizi. Nimekuja niwaambie kwamba maadamu uko chini ya mbingu, haya maisha yana mwisho wake. Yesu anawasubiri nyie. Yesu, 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 Yesu. Ni lini utatubu wewe? Ni lini utabadilika wewe? Mbona saa haijulikani? Mbona saa haieleweki? Ni lini wewe? Geuka leo, tubu. Geuka leo. Geukie Yesu leo, kwa sababu yeye ndiye hakimu atakayesimama. Sikia niwaambie. Oh my God. Sikia. Unajua hizi dini zimekuja nyingi kama zinataka kuchanganya watu. Hapa Tanzania tuna dini kuu hizi mbili. Hiyo kwako kama haijulikani achana naye. Haleluya.
Amen.
Pamoja na kwamba hazikubaliani mambo mengine, lakini zote zinakubaliana kwamba Yesu atarudi.
Amina.
Zote nimekuja niwaambie kwamba zote zinakubali kwamba Yesu atarudi, alafu Yesu Kristo ndiye atakayehukumu wanadamu, sio mtume wa nani wala sio mama nani atakayehukumu. Zote dini zinakubali kwamba atakayehukumu wanadamu ni Yesu Kristo. Waendelea kumkataa, utaenda unakotaka. Hata dini yako yenyewe kawaulize, wanakwambia atakayehukumu dunia.
Uchungu moyoni mwangu kwamba ni wangapi ambao Yesu akija usiku wa leo wanastahili kuingia pale. Bwana ameweka mzigo ndani yangu kwamba ni wangapi kama Bwana akirudi leo wamejiandaa kumpokea. Ni wangapi? Umejiandaa kiasi gani wewe kumpokea Yesu? Hapo ndipo itakapojulikana kwamba uzima ni bora kuliko pesa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hapo ndipo itakapojulikana kwamba Yesu ni muhimu kuliko ndoa. Wewe hata unasema ningeliokoka, lakini tatizo mume wangu, sikia nikwambie, hapo ndipo utakapojua ya kwamba mume wako hakusaidii kitu, kwa sababu na yeye pia anamwogopa Bwana wa Bwana.
Amen.
Yeye pia utamuona saa hiyo anatetemeka mbele za Bwana wa Bwana, mbele za mfalme wa mfalme, naye pia atapanga foleni. Neno la Bwana linasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiye Bwana, yeye ndiye mfalme. Oh, yes, yes, yes. Nimekuja nikwambie kwamba wewe ambaye hujaokoka, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mume wako, pole sana, pole sana, maana ungelijua hata huyo mume wako utakuwa naye foleni, atakuwa anatetemeka, atakuwa akiomba radhi. Siku hiyo utajua kwamba ndoa haina umuhimu kama Yesu. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema wengine wataenda kwenye milima, wataiambia milima, mtufiche, tunamwogopa Bwana mabwana na mfalme wa wafalme, tunamwogopa. Milima itakwepa, itasema hata mimi ninamwogopa. Haleluya.
Amen.
Wengine wataenda baharini wajifiche ndani ya maji kwa kidai kwamba wanamwogopa Bwana mabwana na mfalme wa wafalme.
Amina.
Bahari itatapika, itasema hata mimi ninamwogopa.
Amen.
Bali itasema hata mimi natakiwa nitoe hesabu, msiniongezee dhambi tafadhali, tokeni. Hapo ndipo utakapojua ya kwamba pesa zako hazina umuhimu bila Yesu, kwa sababu utazitupa. Nakwambia hivi, hizo hela ambazo zinakufanya uwe busy, eti huwezi kwenda kanisani, eti unatafuta hela, siku hiyo itakapofika utazitupa, utazitupa, kwa sababu unamwogopa Bwana mabwana, kwa sababu ya utisho wake. Yeye ni Bwana mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku hiyo wale watu wanaotegemewa, wale watu wanaotegemewa, wengine watakimbilia kwao, watawaambia Bwana, wewe ndio ulikuwa unatuombea.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wataambia wewe ndio ulikuwa unakuwa mbele, wewe ndio ulikuwa unatusaidia, wewe ndio ulikuwa unapigana vita, ulikuwa una mbabe sana, ulikuwa unaweza kurusha bunduki, tuokoe na Bwana mabwana.
Amina.
Lakini watakapoenda watakuta naye anatetemeka, ametupa silaha chini, naye pia anatetemeka, anayo hofu kwamba nitajibu nini, kwamba nitasema nini mbele zake Bwana mabwana, kwa sababu injili nilisikia, lakini nilikaza shingo. Hakutakuwa na msaada, hakutakuwa na msaada katika dunia, kwa sababu wengine watawaendea simba wa pori, wakitaka simba mtafune, watamkuta simba naye pia yuko anatetemeka, simba naye anatetemeka, anaogopa, anawaza na mimi pia itafika zamu yangu, nitajibu nini mbele za Bwana mabwana, nitaeleza nini mbele za Yesu Kristo? Oh, nimekuja nikwambie, tubu leo jioni hii, geuka leo wewe, geuka, mgeukie Yesu akusamehe dhambi zako, geuka, mgeukie.
Amen.
Dini yako haitakusaidia. Dini yako haitakusaidia.
Amen.
Kwa sababu ghafla ndipo utakapowakuta wakuu wa dini nao pia wanatetemeka mbele zake,
Amina.
ambao ulidhani ndio watakutetea, utakuta nao pia wako mbele zake wanatetemeka,
Amen.
wakisema huyu ni mtu wa jinsi gani, tutajibu nini? Maana tulitengeneza dini ili tudanganye watu wasimpokee Yesu, wafarijike kwamba wapo kanisani na uchawi wanaendelea.
Amen.
Wasipokee Yesu wafarijike kwamba wapo kanisani na uzinzi unaendelea, kwamba wapo kanisani lakini wanazini, hao ni wachafu, wanaabudu miungu, wana mizimu, lakini wapo kanisani. Ghafla watagundua kwamba kumbe dini zao hazina majibu. Wewe unayejivunia dini lakini ndani ya moyo wako unajua hauna Yesu, nimekuja nikwambie hiyo dini yako haitakutetea, na yenyewe pia itakuwa na maswali ya kujibu mbele zake Bwana mabwana, mbele zake mfalme wa falme. Haleluya. Geuka jioni ya leo utubu. Hatujui ni saa ngapi utaondoka wewe. Wacha na hiyo dini yako inayokudanganya kwamba we kufa ovyo ovyo tu, we kufa na pombe zako, ukifa tutachukua nani, tutaitisha maombi ya kukuombea. Nakwambia hao wanaokufariji na wenyewe utawakuta siku ile wamepanga foleni mbele za Bwana mabwana, wanatetemeka.
Amen.
Kwa sababu maandiko yanasema mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Maandiko hayajasema kwamba baada ya kufa ni toba. Wacha kudanganywa na dini yako. Hao wanaokudanganya siku ile ya mwisho nao watapanga foleni, nao watatetemeka, nao watawaza wanajibu nini, watawaza tutajibu nini? Tulidanganya watu, tuliwaongopea. Maandiko ya kusema hivi, lakini tuliwadanganya. Utakapoenda kwa Bwana ukamwambia yeye Yesu, mimi nilidanganywa, Yesu atakwambia wewe Biblia ukuziona, kwa nini usisome mwenyewe? Yesu atakwambia pale Sinza walihubiri ukweli, mbona ukwenda? Wacha visingizio, ziwa la moto ni lako, ziwa la moto linakuhusu wewe. Utajibu nini wewe?
Amen.
Hey. Haleluya.
Amen.
Dunia hii hekima ni moja tu, Yesu Kristo. Simama mahali ulipo. Simama. Jesus. Wacha kujivunia dini wewe. Acha kujivunia mizimu wewe. Siku hiyo utaiona mizimu ya bibi yako ambayo ndio inakupa kiburi tunapohubiri Injili. Utaiona pia ikiwa inatetemeka mbele za Bwana mabwana. Utakapoiambia nitetee, itakupiga kibao.
Amen.
Kwa sababu na yenyewe inawaza inaenda kujitetea kwa sentensi gani mbele za Bwana mabwana.
Amen. Amina.
Wacha kujivunia dini yako inakudanganya. Hakuna dini ambayo inaokoa mtu. Ni mtu binafsi ampokee Yesu ndani ya moyo wake.
Amen.
Wacha kusema ninayo dini itanitetea.
Amina.
Oh yes. Wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu. Inamisha kichwa chako chini sasa. Nataka tusogee, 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 tusogee mpaka hapa kwanza. Wale kule mbali tusogee tuombe pamoja sasa jioni hii tunakwenda kumaliza. Tusogee tuombe pamoja, tusogee. Mpaka kule nyuma tusogee. Tusogee tuombe pamoja sasa. Tunajiandaa na ujio wa Yesu Kristo ambaye kumpokea Yesu peke yake ndiye jibu la maisha yako. Maadamu uko chini ya mbingu. Maadamu uko chini ya mbingu, hakuna tumaini lingine chini ya mbingu. Hakuna. Ni moja tu.
Ni Yesu Kristo. Inamisha kichwa chako chini sasa, nataka tuombe. Uko mahali hapo unajua kwamba moyoni mwangu mimi, achana na watu wanavyonijua, ninavyojijua mimi bado sijaokoka. Ninavyojijua mimi, achana na watu wanavyonijua mimi, moyoni mwako unajua, unasema kwamba mimi ninavyojijua bado sijampa Yesu maisha yangu, bado sijampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi moyoni mwangu. Nataka niombe na mtu kama huyo sasa. Saa imeisha. Hatuelewi ni lini Yesu anakuja, wala hatuelewi wewe mwenyewe unaondoka lini kumfuata. Usijidanganye kwa ajili ya umri wako. Wengine wamekufa wakiwa wadogo katika umri kuliko wewe. Hivi sasa wako wanasubiri hukumu na sio maombi ya kuombewa wasamehewe. Hayako maombi kama haya. Jesus. Kama unahitaji kumpokea Yesu utainua mkono wako juu. Nataka niombe na wewe sasa. Nataka niombe na watu ambao wanahitaji kumpokea Yesu. Inua mkono wako juu. Unajifahamu. Unasema mimi, achana na watu wanavyonifahamu. Mimi ninavyojifahamu, sio watu wanavyofahamu. Mimi ninavyojifahamu bado sijampokea Yesu. Bado nina mambo mawili matatu. Japokuwa napatikana, japokuwa watu wananihisi mimi ni mtu mzuri tu, lakini mimi ninavyojijua, Yesu akirudi sasa, saa hii hivi ninavyoongea, Yesu akirudi, wakati umesimama, Yesu akirudi, unaona kwamba huondoki naye, hauondoki naye. Yesu akirudi sasa, unajua kwamba hauondoki naye. Nataka niombe na mtu kama huyo. Inua mkono wako juu sasa, nataka kuomba nawe. Jesus Christ. Baba, asante kwa ajili ya neno lako ambalo ni mbegu ambayo umesema ya kwamba haitakurudia bure, bali itatimiza mapenzi yako, nayo itafanikiwa katika kila jambo ulilolituma kufanya. Baba, asante kwa sababu umetuma neno lako jioni ya leo kuandaa watu wako kwa ajili ya ujio wako, kwa sababu ni sekunde yoyote kutoka sasa utakuwa umerejea mwana wa Adamu kwa ajili ya kuhukumu dunia. Naam Bwana, nimekuja ninawe mahali hapa ya kwamba injili yako ya ujio wako ulionituma ya kwamba niwaandae watu wako kwa ajili ya unyakuo nimeihubiri. Naam, hata ule mzigo moyoni mwangu umeachia, ya kwamba tayari nimefikisha ujumbe ambao Mungu uliukusudia ufike katika jina la Yesu. Nami naomba kwa ajili ya watu hawa ambao wamesikia nao wameupokea na wako tayari kukupokea wewe Yesu Kristo, ili uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Ee Bwana, nawaombea hawa. Hebu sema, Bwana Yesu, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, nimeamua nigeuke, nimetambua ya kwamba dini yangu haitanisaidia, chochote nilicho nacho hakitanisaidia, umaarufu wangu hautanisaidia, ni wewe peke yako, peke yako Yesu ndiye utakuwa usalama wangu siku ile utakaporudi kwa ajili ya kuhukumu dunia. Nami nimekuja kwako Yesu, nimekuja kwako Yesu, unisamehe dhambi zangu, unisamehe dhambi zangu, ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakuamini Yesu Kristo ya kwamba ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya dhambi zangu, na tena ukafufuka, ikiwa ni ishara ya ushindi dhidi ya dhambi ambayo ilikuwa inanishikilia.
Tena ukafufuka, ikiwa ni ishara ya ushindi dhidi ya dhambi.
Asante Yesu, umeniokoa.
Asante Yesu, umeniokoa.
Asante Yesu, umenisamehe katika jina la Yesu, amen.
Asante Yesu, umenisamehe katika jina la Yesu.
Basi na mkono namna hiyo nikuombee tena. Jesus Christ. Baba, naomba Roho yako Mtakatifu kwa ajili ya watu hawa katika jina la Yesu. Neno lako linasema ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wote watakaomjia Bwana kwa yeye. Kwa jina la Yesu Kristo, naachilia nguvu zako, nguvu za Roho Mtakatifu sasa zije juu yao katika jina la Yesu Kristo, ambaye atawasaidia, ambaye atawaongoza katika jina la Yesu, ili watie kwenye kweli yote. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Amina. Sasa Sala toba kwa ajili ya kumpokea Yesu. Hawa nimekuja kutangaza mwisho wa utawala wenu katika jina la Yesu Kristo. Achia matumbo yao, achia matumbo yao. Pepo wachafu umeshika matumbo ya watu hawa. Fire of the Holy Spirit, moto wa Roho Mtakatifu sasa ninauachia katika matumbo ya wanawake hawa katika jina la Yesu. Kila pepo ambaye anashika tumbo, yes, sasa ananyonga huyu pepo. Ndio hiyo nguvu ya Mungu inapita, inatembea, inanyonga hao pepo wanaokula matumbo ya mama katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ho tesh distashoproeniketas. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa kusudi ili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Kila kazi ya Ibilisi ambayo inaendelea kwa dada huyu ninaivunja sasa, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Maonezi ya Ibilisi, maonezi, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Rita shaka damasentikis jeketenewesendikrastos. Baba, naachilia mkono wako wenye nguvu, upako unashuka sasa juu yake, moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Zinakatika, zinakatika kamba za Ibilisi, zinakatika kamba za Ibilisi, zinakatika, zinakatika kamba za kichawi. Hapa pana kamba za Ibilisi, hapa pana kamba za Ibilisi hapa, katika jina la Yesu Kristo zinakatwa, zina.